Mtoto anapokuwa shuleni anakuwa na malezi ambayo ni bora zaidi, na sisi tukirudi nyumbani wazazi tunajisahau. Upendo kwa mtoto unakuwa ni wa kupitiliza kweli kweli. Niwaombe wazazi, kumbuka fedha unazozitoa leo ni fedha ambazo unazipata kwa uchungu sana. Malezi na makuzi ambayo walimu wameyatoa, ambayo wakurugenzi na management yao wote wameitoa, watu hawa wanapoteza muda mwingi kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na maadili shuleni. Lakini mzazi unaweza ukaenda kuharibu maadili ya mtoto wako ndani ya siku moja, kwa sababu unakwenda kuonyesha mapenzi na upendo mkubwa kwa mtoto ambao uko kinyume na utaratibu. Manake ni nini? Mabadiliko ya teknolojia na matumizi mbalimbali ambayo yapo yanakwenda kwa kasi kuliko sisi tunavyoelewa, na watoto hawa wetu wanabadilika na kasi hiyo hiyo ya mabadiliko ya teknolojia kuliko hata wewe mzazi. Kwa hiyo niwaombe wazazi wenzangu, tuhakikishe tunakwenda kuwatunza watoto wetu vizuri. Mtoto anaweza akatoka hapa waje ni mzuri kabisa, smart kabisa, kapewa zawadi kama hivyo ambavyo tumeona. Mzazi ndani ya siku moja kuja kurudi katika shule hii form 1 ni mtoto mwingine kabisa. Maana yake ni kwamba kuna wazazi wengine hapa tunakuwa tuko bize sana na shughuli mbalimbali badala ya kuwamwangalia mtoto katika malezi yake na makuzi yake yanavyokwenda. Kwa hiyo huu ni wito wangu mzazi. Huu ni wito wangu mzazi. Tumeona watoto wakati wanaimba poems walikuwa na ujumbe mbalimbali. Wanasema kwa nini watoto wanakuwa wanatumia madawa ya kulevya? Kwa nini? Tumeona bunge hapa walikuwa wanabishana. Kwa nini mpaka minister sijui nani wamwambia aachishwe kazi, amegoma. Lakini ni nani ambaye ameanzisha hayo? Inawezekana ni wewe mzazi ndio mtu wa kwanza ambaye umeleta matatizo yote mpaka mtoto ameshindwa kufikia malengo yake. Kwa hiyo niwaombeni wazazi, tukatimize wajibu wako kwa mtoto wako. Na tukienda kwenye maandiko, Methali 1:7 inasema maarifa ni akili. Mtaenda kusoma vizuri huo mstari. Na mtoto usipompa akili, maana yake hawezi kuwa na maarifa. Tunashukuru shule ya Waja wamewapa maarifa na akili, ndio maana sasa hivi tunawaona watoto wetu wanapendeza kweli kweli. Wana uwezo wa kujieleza vizuri, wana kapesa ya kila aina. Huyu mtoto ukimtoa hapa, hata ungepeleka shule gani yoyote, hata form 1 form 2, huyu anaweza kujibu maswali. Maana yake ni kwamba kuna maarifa kapewa, maana yake ni kwamba kuna akili kapewa pamoja na kwamba nidhamu, wakaangalia chakula kumtengeneza akili mtoto wake, mtoto wetu, lakini pia na mambo mengine yote, michezo na kila kitu. Ndio maana sasa hivi wanasema tuko katika uwanja wa mpira. Sasa mzazi wewe ukifika nyumbani unakwenda kumpa mtoto simu. Katika simu mle hujui kuna kitu gani ambacho mtoto anakwenda kujifunza. Matokeo yake unakuta mtoto ameshabadilika. Badala ya mtoto kuwa ni mtoto wa kiume tena anarudi kuwa tena ni mtoto wa kike. Kwa hiyo niwaombeni sana. Kuna mambo mengi yanaendelea katika jamii. Wazazi, kuna mambo mengi sana yanaendelea katika jamii. Na unaweza ukashangaa kwa nini mtoto wa fulani baba yake ana uwezo mkubwa lakini mtoto wake amekuwa hivi. Maana yake ni kwamba kuna malezi ambayo yamekwenda kinyume na utaratibu ambayo yako juu ya yule mtoto. Kwa hiyo wazazi, tusiwapende watoto wetu kupitiliza.
Watoto hawa mnavyowaona bado ni wadogo, bado wanahitaji malezi yetu kama wazazi. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha tunakuwa karibu na watoto wetu, kwa sababu hawa watoto kimsingi wanakuwa na muda mwingi shuleni, lakini leo wanaporudi tuhakikishe tunakuwa na muda nao, tuwajue vizuri, tuwaulize maswali vizuri, alafu pia tuwaelekeze, maana neno la Mungu linasema utampa mtoto mafundisho naye hata yaacha hata atakapokuwa mzee. Neno lako mama moja linaweza likamsaidia mtoto. Hata kama uko bize namna gani, tafuta muda ili uweze kuwa na muda na mtoto, umwambie maneno ya hekima ambayo yatamsaidia. Tuwasikilize watoto, lakini pia tuwashauri. Tusifanye kila kitu tu ambacho labda mtoto anasema ama anataka, lakini tumshauri pia mtoto kwenye jambo zuri na jema pia.
Kwa kweli tunaishukuru Waja imejipanga kwa elimu. Tumeona mengi hapa watoto wanavyoongea. Kwa kweli wamepata elimu ya kutosha, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi waweze kuendelea zaidi na masomo ili waweze kupata upeo wa kutosha. Lakini kulingana na utandawazi, nafikiri sisi wazazi natakiwa tuwe makini kuwafuatilia watoto wetu wakati wanakuwa wako kwenye TV. Mimi nashauri bora tuwapendekeze wao wanaangalia TV kuliko simu, maana simu wanakutana na mambo mengi sana. Lakini kwenye TV tuwaunganishia kidogo, atakuwa haendi mbali zaidi, kwa sababu mzunguko wa familia unakuwepo na kumfuatilia mtoto. Tusiwabane sana, kwa sababu ndio hali yenyewe ya maisha, tunaenda na wakati. Kwa hiyo nawashauri wazazi, tuwashauri watoto wetu, tuwaongoze katika mema na tuwakataze katika mabaya, kwani sisi wazazi ndio inabidi kuwafuatilia, sio imradi tuko bize na kazi unasahau watoto.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.